Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Hatimaye siri imefichuliwa. Kwa nini naibu rais Rigathi Gachagua ako na vita kali na mkubwa wake ambaye ni rais wa sasa William Ruto? Hii siri ambayo tumeipokea naenda kukufahamisha yote, na tutakuwa tunaangalia kwa mtazamo tofauti ili kujua mbivu na mbichi. Kabla niendelee, na shukuru wale ambao mnanisupport kwa kutazama kanda ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV kila wakati. Mungu azidi kuwabariki. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe na ukaweze kuponyeza kengele kiko hapo kando, kuna kitute hapo, unaweza ponyeza kitute hicho ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na kuomba kwa heshima pia ukaweze kulike kanda hii na uweze kushare ama kuisambaza kwa grupu moja ama mbili tatu za mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea haswa katika siri. Mbona tuko na vita kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na rais wa sasa, rais ambaye ni wa tano William Ruto? Kabla niendelee, naomba tumsikize huyu seneta wa kaunti ya Kisii ambaye anaitwa Richard Momoima Onyonka. Sikiza yale ambayo anayasema, musiseme ni mimi nimesema.
People are busy sharing the loot. The problem you have, I can tell you the truth, and if Gachagua spoke to me and William did, I would tell them what they are fighting about is about sharing of the loot. How government contracts, how government tenders, how they are done in group is sharing on their own, and the Gachagua is not involved. So he's saying, I don't know what these people are doing. I don't understand which deal they are doing. It's the loot. You go to all the budgetary appropriations which are there. You see in every government department, they put 2 billion, here they put 3.
Mumesikia vile Onyonka ambaye ni seneta wa kaunti ya Kisii amesema yeye mwenyewe vita ambavyo tunaendelea kushuhudia kati ya viongozi wawili wa kitaifa ni kwamba ni kushare the loot. Ni kushare chochote ambacho kiko serikalini. Ni pesa ngapi hutengenezwa, miradi mingapi tunayo ambayo tunaenda kufanya katika mwaka huu, ni nani anaenda kufanya hiyo miradi mwaka huu katika sekta mbalimbali. Tuko na promotions ngapi kwa wafanyikazi wa serikali? Ni nani anastahili kuleta watu wake wapewe promotions? Na anaendelea akisema ya kwamba ikiwa kabla ya uchaguzi kufanyika kulikuwa na mkataba maybe ama maelewano, ni viti vingapi nitapata kama naibu rais, ni ngapi nitapata kama rais ikiwa tutaingia mamlakani. Sasa ni inaonekana kulingana na Onyonka ametoa siri, amefichua, huenda sasa anadai Gachagua alifika serikalini akauliza haya yote akapata hakuna. Vita ikaanzia hapo, maana yeye mwenyewe amesema the two leaders are fighting over the sharing of the so-called loot. Kila mtu anaangalia ni kipi ambacho naenda kufaidika katika serikali ambayo nipo. Hii imechangia viongozi hawa wawili Kila mtu kwenda kando. Je, katika uongozi tunastahili kuwa na ubinafsi? Ikiwa tunataka kujenga na kusongesha taifa letu mbele, tunastahili kuweka siasa kando, tunastahili kuweka ubinafsi kando, tulete mawazo, fikra zetu pamoja, vile tutahakikisha kabla ya miaka 5 ambayo tulipewa na wananchi, tumesongesha taifa la Kenya mbele kiuchumi, kimaendeleo, kuleta amani na masuala mengine ambayo yatafaidisha wananchi wale wako katika taifa letu la Kenya. Tukiweka hayo yote kando, siasa na ubinafsi, Kenya haitakuwa penye tupo. Ndio maana hatuna hata hela za kutosha, tunaendea mikopo, kwa sababu tungeweka mawazo yote pamoja, fikira zetu pamoja, tutafute mbinu ya kuleta wawekezaji wakaweze kuwekeza katika sehemu mbalimbali humu nchini. Hiyo itainua ama italeta ajira kwa vijana ambao hawana kazi katika taifa letu la Kenya, na wakipata ajira itakuwa rahisi kupata ushuru ili tujenge taifa letu likaweze kusonga mbele. Sasa siri ndiyo hiyo ambayo imetolewa na Seneta Onyonka wa kaunti ya Kisii. Mimi naomba viongozi wote kuanzia mwakilishi wa wodi, mwakilishi wa eneo bunge, mwakilishi wa kaunti, haswa governor, senator, mwakilishi wa kina mama na hata rais na naibu wake, tuwe na ushirikiano. Ikiwa kama ni eneo fulani tunazungumza kwa sauti moja, I want to promise hatutakuwa penye tupo sasa hivi tukiweka ubinafsi kando na kujua hii nafasi ya uongozi tuliipata kupitia wananchi ambao waliamka asubuhi na mapema wakaenda kwa kituo kuwapigia kura. Tutakuwa mbali sana. We are waiting to see if at all leaders are going to do development, kama wanaenda kuwajali kimaendeleo. Kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo. Asante kwa kutazama kanda hii. Mungu azidi kukubariki. Kumbuka ukaweze kusubscribe na kengele kiko hapo kando, naomba ukaweze kukibonyeza ili kupata kanda pindi tu ninapoweka kanda katika mtandao huu wa Omokenya TV, na unaweza share kanda hii kwa group moja ama mbili tatu za WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujenga mtandao wetu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, bye bye for now.